Kuna watu wamepewa kazi na rais hapa, wametoka Nyeri. Wacha tu niwatambulisha, wataongea. Huyu mama anaitwa Commissioner Karungaru, Dr. Margaret Karungaru. Ni mjane wa aliyetuacha former Governor Nderitu Gachagua. Sasa huyu mama ni commissioner, amepewa hiyo kazi na Rais William Ruto wa NGEC, ile commission ya mambo ya akina mama. Asante sana. Tuko na CEO of NGEC. Hata we ni daktari. Madaktari ni wengi. Dr. Purity Ngina, this young lady ni msichana mdogo. Si mnaona msichana mdogo? Rais Ruto amempatia kazi, ndiye Chief Executive Officer wa Commission on Gender Equality katika Kenya, na anatoka hapa Nyeri. Hiyo ni mzuri ama sio mzuri? Pia kuna mkubwa ya polisi ya Kenya, Inspector General ya National Police Service, anaitwa Douglas Mageithie IG.
Nĩ mũkenete nĩ kuona president witũ haha na mũgacokia ngatho? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ wega, thank you mũno, na ithuĩ twaruta wĩra witũ nĩguo. Asanteni sana, thank you.
Kuna wengine ambao hawako hapa, hata nasikia hii Nyeri mageneral ni wengi. Nasikia baada ya General Karangi kutoka, sasa General Kahariri pia ako area, si namna hiyo? Bas, alafu mwisho wacha tu before I invite you, sir, huyo Bishop Kagunda amepewa kazi na Rais Ruto, ndiye chairman wa Anti-Doping Agency na ametoka hapa. Na huyu naye anaitwa Bishop Wanjohi, hata yeye amepatiwa kazi, Director Othaya Mwai Kibaki Level 6 Hospital. Si umeona rais amechunga watu ya Nyeri? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Huyu ni board member wa TARDA anaitwa Robinson Gaita. Asante sana. Wapi makofi ya rais?
Basi, watu wa hapa Nyeri, si tumekubaliana jameni? Nimepanga ile kazi yote ya mabarabara ya Mau Mau, nimeipangia vizuri. Sasa tuko na pesa ya kuzikamilisha. Barabara zile zingine zilizobakia pia tumepata pesa karibu bilioni 170 ya kuzikamilisha. Na hiyo barabara zote tutatengeneza kwa sababu ni muhimu kwa kuendesha uchumi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niseme asante sana watu wa Nyeri, Mwathani amurathime, Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Thank you very much and God bless you. Darasa mengine nzuri pande hii, si ndio hiyo? Si mnataka mahali pazuri pa kusoma? Na ile kazi ingine tutafanya ni kuajiri walimu zaidi, so that every student and every pupil has a teacher. Tuhakikishe ya kwamba masomo ya watoto wetu ni maneno ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Huyu Kieni ni rafiki yangu, tunafanya kazi na yeye, na ndio nimekuja hapa kufungua hiyo jengo, and I must congratulate him for the plan that he has for education in this constituency. And I want to promise you, Mheshimiwa, the government of Kenya is going to be right behind you to make sure that Kieni succeeds as the children and the parents of this constituency succeed. Tumeelewana jameni? So nitakuja wakati hiyo ingine, wakati mmekamilisha sehemu hiyo. Pia nimekuja hapa maneno ya ujenzi wa soko, nimekuja hapa maneno ya affordable housing, nimekuja hapa maneno ya barabara, nimekuja hapa maneno ya stima, na hiyo kazi yote ni kwa sababu ya maendeleo ya Nyeri, ya Kieni na ya Kenya. Tumeelewana? Nyinyi wanafunzi mtafanya bidii? Eh? Tukijenga madarasa mzuri mtafanya bidii? Tukiongeza walimu mtafanya bidii? Na homework nyinyi mtafanya? Na mtakuwa na nidhamu? Na mtaheshimu wazazi wenu kabisa? Hebu nione wale watafanya kazi hiyo. Basi mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu Nawatakia heri. Hapa iko primary na secondary. Ama is it a primary and oh, primary and JSS. Ah, very good. So otherwise asanteni sana. Hapa niko na viongozi wengi. Niko na Deputy President Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki. Niko na gavana wetu Mheshimiwa Kahiga Mutahi. Niko na Wamatinga ambaye ni seneta wetu. Niko na mama county, Mama Rehab Mokami. Niko na mbunge wetu Bwana Chieni mwenyewe Wainaina. Niko na huyu Wanguku ambaye ni mtu ya kuku bana hiyo. Mimi nimemfanya huyu amekuwa chairman ya Karo, sasa afanye kazi ya kupanga mambo ya kilimo sawa sawa, si ndio? Na huyu muungwana anaitwa Alex Wachira, ndio PS wangu wa mambo ya stima. Na huyu anaitwa BMM Mathenge kutoka kule Nyeri Town. Huyu anaitwa Karen Nyamu, ni kutoka Nairobi. Huyu ni Mheshimiwa William Kabogo, mbunge wetu ama waziri wetu wa mambo ya ICT. Huyu muungwana anaitwa Julius Ogamba, ndio waziri wetu wa elimu. Huyu mrembo hapa anaitwa Cecily Mbarire, gavana wa kutoka kule Embu na chairperson wa chama ya UDA. Na huyu Wainaina mnamjua kutoka Othaya, mpigeni mbunge wa Othaya. Na huyu ni mbunge wa Gatundu North anaitwa Kororia. Na huyu waziri mnamjua, Waziri Mutahi Kagwe ni waziri wa mambo ya kilimo, si ndio? Ananisaidia kupanga mambo ya fertilizer, mambo ya kahawa, mambo ya chai na hiyo ingine. Huyu anaitwa Modhongo, anaitwa Bwana Mwaura, ndio spokesman wa serikali yetu. Na huyu ni Kimani Ichung'wah, leader wa majority. Na hawa ni wadosi wengine wengi, si ndio? Na sisi wote ni timu moja na tunawapenda sana. So Naromoru shule, mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha, tunawapenda sana. Mwathani amurathime, Mungu awabariki sana. Thank you, asante.
Sasa Mheshimiwa Rais atakata utepe, ishara kwanza kwamba hatimaye shule yetu, madarasa yetu yamefunguliwa rasmi. Head teacher pamoja na waziri wakaweza kukaribia kwenye utepe. Ndio huyo anakata, makofi mazuri kwa Mheshimiwa Rais. Kisha Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuweza kuingia ndani na kutembea kwenye madarasa yetu.
So we did about 1.5 weeks. Why is it 1.5 weeks? You remember to say that, isn't it? Yes. Itakuwa sawa. Your Excellency, sir.
Hello.
Welcome to Naromoru Township. This is grade 8 Nelion. I am Teacher Sarah. We were just in our class learning creative arts and sports. Yes. So you're so much welcomed to our school and our class.
So what is the lesson today?
The Lesson today is writing rhythmic patterns involving tied and dotted notes in simple time. That is 2/4 time and 3/4 time.
Okay, that's great.
Welcome.
Thank you very much.
Yes.
Okay. Good morning, class. Good afternoon. Good afternoon, class. Good afternoon, Your Excellency, sir. You can sit. Thank you, sir. Thank you very much. So I'm very happy to be in your school today to come and officially open this block for you to use in the school. Your member of parliament has been working with us towards improving the physical infrastructure of the school so that we can give each and every one of you a chance to learn. Yeah? So I'm very happy that we are improving the facilities in the school so that Mwalimu here and all the other teachers can have an opportunity to teach you. As you are aware, we are employing more teachers so that every child can have access to good education. Are we together? Yes. So as we improve the facilities here, as we employ more teachers, what do you promise? You promise to work hard? Yes. You promise to do your homework? Yes. You promise to be disciplined? Yes, sir. To obey your teachers? Yes, sir. Respect your parents? Yes, sir. You do? Yes. Very good. Then congratulations, we are going to work together. So thank you very much for welcoming us to your school. Darasa mengine nzuri pande hii, si ndio hiyo? Si mnataka mahali pazuri pa kusoma? Na ile kazi ingine tutafanya ni kuajiri walimu zaidi, so that every student and every pupil has a teacher. Tuhakikishe ya kwamba masomo ya watoto wetu ni maneno ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Huyu Chieni ni rafiki yangu, tunafanya kazi na yeye, na ndio nimekuja hapa kufungua hiyo jengo, and I must congratulate him for the plan that he has for education in this constituency. And I want to promise you, Mheshimiwa, the government of Kenya is going to be right behind you to make sure that Kieni succeeds as the children and the parents of this constituency succeed. Tumeelewana jameni? So nitakuja wakati hiyo ingine, wakati mmekamilisha sehemu hiyo. Pia nimekuja hapa maneno ya ujenzi wa soko, nimekuja hapa maneno ya affordable housing, nimekuja hapa maneno ya barabara, nimekuja hapa maneno ya stima, na hiyo kazi yote ni kwa sababu ya maendeleo ya Nyeri, ya Kieni na ya Kenya. Tumeelewana? Nyinyi wanafunzi mtafanya bidii? Eh? Tukijenga madarasa mzuri mtafanya bidii? Tukiongeza walimu mtafanya bidii? Na homework nyinyi mtafanya? Na mtakuwa na nidhamu? Na mtaheshimu wazazi wenu kabisa? Hebu nione wale watafanya kazi hiyo. Basi mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, nawatakia heri. Hapa iko primary na secondary? Ama is it a primary and oh, primary and JSS. Ah, very good. So otherwise, asanteni sana. Hapa niko na viongozi wengi. Niko na Deputy President Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki. Niko na gavana wetu Mheshimiwa Kahiga Mutahi. Niko na Wamatinga ambaye ni senator wetu. Niko na mama county, Mama Rehab Mukami. Niko na mbunge wetu Bwana Chieni mwenyewe Wainaina. Niko na huyu Wanguku ambaye ni mtu ya kuku bana hiyo. Mimi nimemfanya huyu amekuwa chairman ya KALRO, sasa afanye kazi ya kupanga mambo ya kilimo sawa sawa, si ndio? Na huyu muungwana anaitwa Alex Wachira, ndio PS wangu wa mambo ya stima. Na huyu anaitwa BMM Mathenge kutoka kule Nyeri Town. Huyu anaitwa Karen Nyamu, ni kutoka Nairobi. Huyu ni Mheshimiwa William Kabogo, mbunge wetu ama waziri wetu wa mambo ya ICT. Huyu muungwana anaitwa Julius Ogamba, ndio waziri wetu wa elimu.
Huyu mrembo hapa anaitwa Cecily Mbarire, gavana wa kutoka kule Embu na chairperson wa chama ya UDA. Na huyu Wainaina mnamjua kutoka Othaya, mpigeni mbunge wa Othaya. Na huyu ni mbunge wa Gatundu North anaitwa Kororia. Na huyu waziri mnamjua, Waziri Mutahi Kagwe ni waziri wa mambo ya kilimo, si ndio? Ananisaidia kupanga mambo ya fertilizer, mambo ya kahawa, mambo ya chai na hiyo ingine. Huyu anaitwa Modhongo, anaitwa Bwana Mwaura, ndio spokesman wa serikali yetu. Na huyu ni Kimani Ichung'wah, leader wa majority. Na hawa ni wadosi wengine wengi, si ndio? Na sisi wote ni timu moja na tunawapenda sana. So Naromoru shule, mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha, tunawapenda sana. Mwathani amurathime, Mungu awabariki sana. Thank you, asante.
Sasa Mheshimiwa Rais atakata utepe, ishara kwanza kwamba hatimaye shule yetu, madarasa yetu yamefunguliwa rasmi. Head teacher pamoja na waziri wakaweza kukaribia kwenye utepe. Ndio huyo anakata, makofi mazuri kwa Mheshimiwa Rais. Kisha Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuweza kuingia ndani na kutembea kwenye madarasa yetu.
So we did about 1.5 weeks. Why is it 1.5 weeks? You remember to say that, isn't it? Yes. Itakuwa sawa. Your Excellency, sir.
Hello.
Welcome to Naromoru Township. This is grade 8 Nelion. I am Teacher Sara. We were just in our class learning creative arts and sports. Yes. So you're so much welcomed to our school and our class.
So what is the lesson today?
The lesson today is writing rhythmic patterns involving tied and dotted notes in simple time. That is 2/4 time and 3/4 time.
Okay, that's great.
Welcome.
Thank you very much.
Yes.
Okay. Good morning, class. Good morning. Good afternoon, class. Good afternoon, Your Excellency, sir. You can sit. Thank you, sir. Thank you very much. So I'm very happy to be in your school today to come and officially open this block for you to use in the school. Your member of parliament has been working with us towards improving the physical infrastructure of the school so that we can give each and every one of you a chance to learn. Yeah? So I'm very happy that we are improving the facilities in the school so that Mwalimu here and all the other teachers can have an opportunity to teach you. As you are aware, we are employing more teachers so that every child can have access to good education. Are we together? Yes. So as we improve the facilities here, as we employ more teachers, what do you promise? You promise to work hard? Yes. You promise to do your homework? Yes. You promise to be disciplined?
Yes, sir. Obey your teachers? Yes, sir. Respect your parents? Yes, sir. You do? Yes. Very good. Then congratulations, we are going to work. So thank you very much for welcoming us to your school. Ah,